YBK, Young Blood Kamotho,
Kutokana na ile breakup nimeona ya huyo kijana Kamotho na hako kasichana, na zile maneno nimeambiwa enye nimesikia, mpaka hiyo mambo ya kunuka vinebe, na venye amesema hako kasichana kananuka kinebe, na kasichana kakasema huyu hata hana boro kubwa. Nikashangaa Mungu wangu. Kwanza in the first place, na mimi wacha nikwambie wasichana kwanza, mna mtu run what you see. Kuna vitu unaweza sema watu wa kujudge. Huwezi sema mwanaume ako na boro kadogo na wewe uko na miaka 21.
mtoto wa Virginia Wangari. Watu wangu mnasemanga hiyo familia iko na drama. Let me tell you this time loud, eh? Yani drama yenye imecreatiwa na YBK. Guys, this guy ile time waliachana na Nihan, ungefikiria cause huyu jamaa alitulia hata hakuwa na scandal hata kidogo. That means maybe yeye ndiye alikuwa amecheat Nihan. Hakuongea, yani alikuwa mkuu kabisa kabisa. And guys, mnakumbuka, I think mnakumbuka hiyo scandal vyenye Nihan alimpatanga, alikuwa anaongea na wamama wa US, eh? YBK alikuanga anaenda nje anajificha, anaenda kuongea na wamama wa US huko. Mm. Unajua wanaongeanga na wamama wa US kwa nini? Ndio wapewe pesa. I'm sorry to say that, but ni ukweli. So YBK vyenye drama yao ilitokezea na Nihan, guys, I hope mnakumbuka. Nihan alimwaibisha, alimwambia wewe unaniambia nini na hiyo deki yako dogo? Alimwambia kamujurus kake kanatosha na hivi katoothpick. Nihan hapo nayo. So Nihan na wakaachana hivyo guys, yani hakuna mtu alikuwa anaamini kuwa wataachana cause you know these two, yani hao watu walikuwa wanapendana. Alafu unajua guys, acheni niwaambie, love yao ilikuwa inaonekana, yani uwaiona wale watu wenye love yao inakaa itaenda bari yao ilikuwa hivyo, yani walikuwa wanapendana, walikuwa na YouTube channel ilikuwa inafanya vizuri sana. Let me tell you guys, love is so so jealousy. Guy, ukiona mtu anakupenda, my friend, mpende kabisa. If you see Mungu amewapatia that opportunity ya kupendana na pia tena mko kwa mtandao na watu wengine wanawapenda na wanawa appreciate, my friend, tuza hiyo mapenzi cause you know, mimi najua, hebu angalia kama nani, the Wa Jesus family. Just look at the Wa Jesus family. Nani angefikiria hao watu watafika mahali wamefika saa hizi, eh? Wale ni watu wenye walipendana na love yao watu mpaka kwa mtandao wakai appreciate. Vyenye tu love ya Nihan na YBK, Young Blood Kamotho ilikuwa imeenda, yani watu walikuwa wameikubali sana, na the moment tu walikuwa tu wakifanya challenge za TikTok, wakienda out, wakienda hikes, wakienda kuadvertise brands zenye zilikuwa zimewapatia kazi, yani watu walikuwa pale wanataka kuona watu wanaenda wapi. Guys, nakumbuka hata walikuwa wameanza kuna safari, kampuni moja ya safaris ilikuwa imewapatia, imewachukua kama brand ambassadors. Au watu walikuwa wanaenda ma hikes, wana travel Naivasha, sijui wapi, na watu walikuwa, by the way, watu walikuwa wanawajoin cause watu walikuwa wamewapenda sana, but YBK alienda ku cheat Nihan na Nihan akasikia vibaya sana na aka call it a breakup. Mm? Na I think hiyo kitu YBK hakuwa ana expect cause yeah, hiyo ni kitu yenye ilimpata, alistuka sana such that ye mwenyewe hakumjibu Nihan. Nihan alimtukana, alimwaibisha live on camera, but YBK hakumuongelelea Nihan. Alikuja tu kuongea baadaye na akasema alitake a long time kuheal. By the way, hata mkiangalia hata channel yake in that time aliachana now. That means hawa ni watu wenye walikuwa wameshikana sana. Na wale wamama, especially hao wamama wenye wako US wenye wako na pesa, ukiona ndoa ya mtu imenini ndoa ya mtu yani saa zile nyota imewaka imeshine, ndio mnaingililia ndoa za watoto wadogo. Shame on you wamama wa US, eh? Shame on you, cause hiyo ya Nihan ilibreakiwa na wamama wa US. Guys, hata the Pluto mnasikia, hata the Pluto saa hizi ako na mama, lakini the Pluto nasikianga anaendanga na hawa mama wakubwa wakubwa wa hapa hapa nchini, Magavana Okay, so guys, YBK, acheni tuachane na the Pluto. YBK akapatana na kamrembo kengine kanaitwa Sadra. Na saa hizo Sadra akakuwa yani anamuonyeshana anampenda nini nini, lakini hakuanga anampost sana. Ni ile tu most of the time alikuwa ana do it, eh? Lakini Sadra alikuwa anasema anampenda sana na walikuwa wapenzi, watu wangu, my friend. But behind the scene, YBK kuna mama mwenye ameonekana na yeye. Kuna mama mwenye anaonekana na yeye ako na pesa, ako na magari mingi sana. Na sana sana alikuwa anampost pale kwa mtandao most of the time, wakidrive, wakiwa kwa huo mama, wana dance, wana nini. So watu wakakuwa wana suspect huo mama ameweka YBK, Young Blood Kamotho, cause most of the time alikuwa anaonekana akidrive hizo magari za huo mama. So remember, behind the scene ako na aka kasichana kanaitwa Sadra, kasichana kadogo we, nakwambia saizi ile kuaibishana yenye wameaibishana kwa hii mtandao guy. Kile kitu tu aliambiwa na Nihan ni kama ni ukweli. Ile mambo ya deki dogo ni kama ni ukweli, watu wangu, ni kama ako na kadeki kadogo, yani ka toothpick, yani kasusu kadogo. So ni kama ako nako cause we hata huo msichana Sadra amesema, Sadra Winja amesema kuwa ako na ka toothpick. Hey, naye YBK akasema siwezi ambiwa hivyo tena na ninyamaze. We. Amemwambia kinembe yake inanuka kama shit. Nakwambia life, yani mimi sijaiona YBK akiongea hivyo. Yani YBK ametupatia chai. Hebu sikizeni hapa. Sikizeni hapa, huyu ni Githaiga anaongelelea hiyo story guys, hata nilikuwa nimesahau cause you know hii story imeshika. Hebu sikizeni.
Huyo kijana Kamotho na ako kasichana, na zile maneno nimeambiwa enye nimesikia mpaka hiyo mambo ya kunuka vinebe, na venye amesema ako kasichana kananuka kinebe, na kasichana kakasema huyu hata hana boro kubwa. Nikashangaa Mungu wangu. Kwanza in the first place, na mimi wacha nikwambie wasichana kwanza, mna mtu run what you see. Kuna vitu unaweza sema watu wa kujaji. Huwezi sema mwanaume ako na boro kadogo na wewe uko na miaka 21. Kila siku unatuambia I'm 19, I'm 20. Unajua hawa wasichana wa TikTok hawa wanakuwa na mikorogo, they never get old. They never get old. Kila siku you are 21, kila siku you are 20, kila siku you are 19. Alafu unakuja kutuambia mwanaume ako na boro kadogo. Thank you Sony. Ako na boro kadogo, ukidhani unamuibisha. Ni wewe unajiaibisha kwa sababu una proof unatakaga kubwa. Tukulia tilili at 19 unataka kubwa, kwani unapeaga nani? Are we together? Utajiaibisha. Mwanaume atakuja aseme unanuka kinembe, wewe huwezi sema ananuka boro. Utajiaibisha. Wasichana saa ingine unanyamaza ki na duka hizi comeback, mna msipeane. Kasichana kadogo unataka lipuda, unataka lipuda nawe na miaka 19, 20, 20 years you want a big munyamo. Na bado nataka mwanaume ako na natumia gli bado. Hawa wanaume wenyu wamewekwa na wanaume. Hiyo I can tell you. And you look and investigate well. Hawa wanaume unakuta kazi yao ni kupaka mkorogo na kutengeneza nywele na kufanya video hapa TikTok na kwendaga town kufanya hivi, kufanya hivi kila siku, hivi na kushinda wakizunguka wakwambia venye wako na pesa na huoni wakienda kasi. Mwanaume ni yule anakuambia mimi naenda kasi, niko na hii pesa yangu, anajua kutumia pesa yake. Mwanaume anapewa pesa hata hajuangi kutumia, atakupeleka nayo kwa bar, ndio anakuzungusha nayo bar, hajui kutumia, ni ya kupewa. Don't see some of these, hata wanaume wa America pia wanapendaga matako, wanajua ni tighter, they know. Tondu kairitu ka miaka 19 nikarauga muti ni munini ri, they know that this kaboy is sweet, is good. And it is very embarrassing that we have men who knows how to wash. Ni moe guthambia marima mao kuri tuiritu. It is embarrassing. It's embarrassing, oh. And some of these men mnakimbiliaga wako na mabwana, ndio maana wanawaeka na hii pesa wanapewa, ndio maana wanachukua wanakupeleka somewhere where you think you are being spoiled by your young boyfriend, your young rich boyfriend. Nani, toka nje kwa barabara kwenyu uangalie lika yake, uone lika yake wanatembea na croc, hapo ndio utajua kuna shida. Rika yake wanatembea na macroc kwa estate.
Wakikunywa ni county, manywa ni county, manywa ya county na ni weekend. Hao ndio lika yake, that is their level. We uko hapo unapelekwa kuifa, unanunuliwa Gilbey's, unasema ati, "Oh, my boyfriend is rich, my boyfriend is rich." Hata anaendaga saloon, mathiaga saloon cia town uguo, wamepaka baka dai. My friend, mwanaume wako anapaka mkorogo and then you are there telling me that your 24 year old boyfriend ako rich na hana kazi na mama yake ndio rĩu taka. Wacha niache kusema mambo ya mama na wasasi, no ni mũramenya wega biũ mama ya huyu hanaga kitu. Coincourage come out clear.
Oh, guys, mambo ndio hayo. That is YBK Kamotho. Ya, nakwambia sasa drama imewaka pale kwa mtandao, sijui next ni nani. Si ya concentrate tu na wamama. Si hao wamama wenye anatakanga concentrate tu na wao. Kuna haja gani ya shinde kuchukua watoto tusichana tudogo? Alafu hutu tusichana natu, hey my goodness. Hii venye tu Githaiga amesema. Ai, mbona wanataka nini kubwa? Anyway. Chani waache. Mambo imewaka guys, nawapenda sana. Mushene kama kawaida. Nawapenda sana. See you in the next video. Mambo imewaka kwa Coin Chorus guys, nakuja na video ingine ya Coin Chorus saa hizi. So share my videos, like and comment. Nawapenda sana. Acheni tuendelee kuchapa mushene. Much love.